Tume ya Haki za Binadamu ikiwa ni taasisi angalizi, ni oversight body ambayo inaangalia na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinazingatiwa, lakini wakati huo huo inaangalia na kuhakikisha kwamba misingi ya utawala bora pia inazingatiwa. Haikufurahishwa na matukio hayo na tunalaani sana matukio yale ambayo yalisababisha uvunjifu wa amani. Lakini vile vile matukio haya yaliweza kuvunja haki za baadhi ya watu na raia wema ambao walikuwa katika shughuli zao za utafutaji wa maslahi yao. Tungependa vile vile kusema kwamba kwa namna yoyote ile matukio ya namna hii yaliyotokea hayapaswi kuungwa mkono kwa sababu yanavunja amani katika nchi na yanavunja usalama wa wananchi vile vile. Sisi kama tume, kutokana na matukio haya tumeamua kufanya uchunguzi wa kina na tumekwisha jipanga katika jambo hilo ili tuweze kuona ni maeneo yapi ambayo kwa kuangalia matukio yaliyojitokeza tume inaweza kutoa ushauri kwa serikali na vyombo vingine kwa madhumuni ya kutaka kuendelea kulinda amani katika nchi yetu. Katika kipindi kama hiki na matukio yaliyojitokeza, kama nilivyotangulia kusema, kumevunjwa haki, baadhi ya haki za wananchi, kwa sababu baadhi ya wananchi wamepoteza maisha, wengine wamepoteza mali, wengine mali zao zimeharibiwa. Kwa hiyo sisi kama tume tumeona kwamba ni matukio ambayo tunapaswa kuyafanyia uchunguzi wa kina ili tuweze kutoa ushauri wa namna ya kuweza kuondokana na matatizo ya namna hii katika miaka mingine ya uchaguzi. Kwa ujumla wake, sisi kama tume vile vile tungependa kuwasihi Watanzania kama wananchi ambao tumezoea amani, tuendelee kuzingatia misingi ya katiba, sheria na kanuni za nchi ili tuweze angalau kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakwenda kama vilivyo. Uchunguzi wetu unaanza mara moja, na kwa sababu hatujui ukubwa wa tatizo lenyewe, nimetaja baadhi ya maeneo, lakini inavyoonekana kuna maeneo mengine ambayo yalijitokeza, matukio kama hayo yalitokea. Kwa hiyo kusema kwa uhakika kwamba ni baada ya muda fulani inaweza ikawa jambo gumu, lakini naamini ndani ya mwezi mmoja na nusu tunaweza kuwa katika nafasi ya kuweza kusema kwamba tumefikia wapi, na tungeweza kutoa pia mrejesho kwa kipindi hicho na kuweza kusema kazi iliyobakia. Inaweza ikachukua muda mfupi, lakini vile vile inawezekana kuchukua muda mrefu kwa sababu ni matukio ambayo tutalazimika kuzungumza na watu wengi, tutalazimika kuzungumza na ndugu zetu wa jeshi la polisi.